Kumekuwa na taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zinazosema kuwa klabu ya Yanga imefikia makubaliano na klabu ya Singida Big Stars juu ya kubadilishana wachezaji Mbrazil Dario pamoja na Jesus Morocco. Sasa taarifa hizi zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ndipo ambapo klabu ya Singida Big Stars imeweza kutoa taarifa kuhusiana na taarifa hizo ambazo zinasambaa. Wao kupitia ukurasa wao wa Instagram waliweza kuandika kuwa mashabiki, wapenzi na wadau wa Singida Big Stars, taarifa zinazoendelea mitandaoni kuhusu Dario si za kweli. Dario ni mchezaji wetu mwenye kandarasi ya miaka 3 na tunapenda kuwakumbusha kuwa taarifa zozote kuhusu club zitatolewa kupitia ukurasa rasmi na si vinginevyo. Hii ni taarifa wameweza kuitoa klabu ya Singida Big Stars kuhusiana na taarifa hizo ambazo zimekuwa zikiendelea kuwa Mbrazil anaenda katika klabu ya Yanga, na watu wengi wameweza kukumbushia pia kuhusiana na Faisal ambaye alitokea huko kwenda klabu ya Yanga. Sasa wengine wameandika maoni yao hapa kwenye taarifa hiyo ambayo imetolewa na Singida Big Stars wakisema kuwa wana Singida, sisi wananchi na nyie ni ndugu. Maneno yao hawa wanyama yasiwatishe, tupeni mchezaji huyo, maana hata mkibaki naye ubingwa hamwezi kuchukua. Lakini mwingine akasema hata Kiombo alikuwa mchezaji wenu, na mwingine akasema mkimuuza kiukweli mtakuwa hamna mipango. Na mwingine akasema ni swala la muda tu, Mbrazil hawezi kuishi porini miaka 3 kaja kutafuta maisha huyo. Na mwingine akasema Mwigulu kashatoa mchango wake kwa uto, ni swala la muda tu ataenda Yanga. Hayo ni maoni ya wadau au mashabiki mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, kuwa Mbrazil anaenda klabu ya Yanga, lakini Singida Big Stars wameweza kukanusha taarifa hizo. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Unaweza kuweka hapa. Hii ni Active Media.